Mungu na kuwashukuru washabiki zangu wote kwa subira ya muda mrefu ambayo wamekuwa nayo juu yangu na hamu na shauku kubwa waliokuwa nayo juu yangu katika hichi ambacho tunakwenda kukisubiri wote kwa pamoja, ambapo matumaini yetu kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni kitu kikubwa. Na napenda ni shukuru Peak Time na nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia niwashukuru ZBC pamoja na watu wote waliokuwepo katika dawati langu hili kwa mchango wao mkubwa sana kuweza kufika hii siku ya leo kwa pamoja. Lakini niwashukuru sana Wazanzibari kwa kuwa ni watu wakati wote walikuwa na hamu kubwa sana ya kuniona kutokana na mchango wangu mdogo ambao nafikiri niliuonyesha siku za nyuma kuwa miongoni mwa watu katika watu waliowahi kuwa mstari wa mbele kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa fursa ya mchezo wa boxing kama ambavyo imefanyika kwetu bara, na ilikuwa ni dua yangu kubwa kama siku litafanikiwa hili nitakuwa bondia wa kwanza professional mwenye CV kubwa kwenda kufanya jambo kubwa Zanzibar. Lakini haikuwa bahati kama ambavyo nilikusudia, na walipata nafasi watu wengine kufanya hivyo. Lakini nashukuru bado Wazanzibari hamu yao na mapenzi yao yaliendelea kubaki kwangu, kwa sababu kuna vitu huwezi kuvinunua kwenye mioyo ya watu ikiwemo mapenzi. Kwa hiyo naamini Wazanzibari wananipenda sana, wana shauku kubwa sana na mimi, lakini niko katika maandalizi mazuri sana kutokana na vipindi vingi vingi vilivyotokea hapa mbeleni, na nimejihakikishia binafsi na nahakikishia kila mtu hapa kwamba ni siku ambayo hakuna mtu atakayejuta kunishabikia. Yaani nyasi zitawaka moto na mkono utapigwa kweli, sikopeshi, nimejiandaa vya kutosha. Lakini siku za nyuma kidogo nilikuwa na maongezi mimi na management yangu pamoja na organization ya WBO kuomba kama tungeweza kupata nafasi ya kuchezea taito yao. Sio rahisi sana, lakini tulipofikia kwenye maongezi sio pabaya, ambapo nimelileta kwa promoter Semunyu hapa. Naamini kwa uwezo wake na Peak Time na kutokana na heshima ya watu niliokuwa nao hapa Baraza Kuu, nafikiri wanaweza kushirikiana wao kwa pamoja kufanya ili pambano likawa ni la mkanda, ambavyo nafikiri itakuwa ni moja ya ndoto zangu kubwa sana nilizokuwa nikilia kwa muda mrefu. Lakini pia ingependeza nimshikishe mtu adabu katika kiwango hicho ambacho nitapata huo mkanda siku hiyo. Kwa hivyo natamani sana litokee hili swala, naomba Mwenyezi Mungu kusitokee changamoto yoyote, lakini pia promoter Semunyu alishike hili na awahakikishie Watanzania kwamba hili jambo linakwenda kutokea, kwa sababu na mimi na imani na hilo kutokana na heshima ya watu ambao nimekuwa nao hapa mbeleni. Asante. Na hii nafikiri ni kutokana na swali alilokuwa ameuliza yule bwana mwenye kipara pale aliyokuwa amevaa miwani kuhusiana kwamba tunapokuwa tunafanya eventi kunakuwa hakuna mikataba au mikataba inasainiwa na watu wengine au vipi. Swali lake lilikuwa la utata sana, na lilikuwa na utata kwa sababu sijaelewa kwa nini ameuliza vile. Mimi binafsi napenda kushukuru watu wote ambao wana matumaini zaidi na mimi. Nashukuru Peak Time pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake ambao wamekuja kwa dhamira kwamba tunaenda kuonana na Mwakinyo na kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Kilichotokea kikafanya pambano letu lililopita kutotokea ni baina ya makubaliano kwenda kinyume kati yangu na promoter, lakini haimaanishi hiyo mimi ni tabia yangu kuharibu mapambano, haimaanishi hiyo imeniingiza kwenye ugomvi au na mtafaruku mkubwa na mzee Karigo. Hilo naombeni nilikanushe mbele ya hadhara kwamba tulishindwana kibiashara, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa, na katika namna yoyote ile sipaswi kuwa na ushindani na mzee Karigo na hawezi kuwa adui yangu katika namna yoyote ile, kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindwana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha.
Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, mnisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum wanasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni ugomvi mgomvi wangu. Asanteni sana. Huyu anaitwa Samson Maisha, ni wa Mbeya. Nilipigana naye wakati na miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndo boxer peke yake ambapo lilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa, lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda hilo pambano kwa technical knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa nahofia maboksa wenye mili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asanteni.